Huu linatoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 21. Neno linasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Kanisa kwa sasa lina hali fulani ambayo sio nzuri sana. Katika eneo la umoja kumekuwa na, tuseme, kuna ugonjwa. Kuna ugonjwa katika eneo hilo. Batizo ni ule ule na mbingu ni ile ile tunaoitazamia na jina ni ile lile. Lakini kumekuwa na ugonjwa huu wa kutokuwa na umoja. Nafikiri kuna roho. Na kwa nini nimesema jambo hili kwamba yeye ashindaye? Kwa tuna kila sababu sasa ya kuishinda roho ya disunity. Tuna kila sababu ya kuishinda roho ya kutokuwa na umoja ili tuweze kuketi na Bwana. Yesu anazungumza kwamba yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami. Hapa ndipo watumishi wa Mungu tunafeli sana. Tunajikuta tunashuka chini ya viwango kwa sababu wakati mwingine tunaanza kupambana na watu walioshinda wakaketi. Ya unakuta mtu mmoja ameshinda akaketi pamoja na Bwana, alafu unaanza kung'ang'ana naye kinyume. Tunaambulia wakati mwingine kutokufika mbali na kukorofishana na bosi. Lakini kumbe shida iliyopo ni roho tu inatusumbua ya kutokuwa na umoja. Kwamba tunapoona pengine mtu fulani amefikishwa mahali, tungekuwa na umoja na huyo mtu, kuna vitu vingetumwagikia. Tusiwe na umoja. Roho inayosababisha tusikae pamoja kwa umoja.